Umma za kosa vifaa muhimu shule zitakapofunguliwa, huku shule zikitarajiwa kufunguliwa kuanzia kesho baada ya miezi 7 ya likizo ya korona. Kuna wanafunzi kadhaa wanaohofia kuwa huenda wasirejee shuleni. Ukosefu wa madarasa, vyoo na hata maji ya kusafisha mikono vimekuwa visiki kwa baadhi ya wanafunzi, walimu na wazazi. Emmanuel To anatufahamisha ni kwa nini si siku njema kwa wadau kadhaa shule zikifungua milango kuanzia kesho.
Hayawi hayawi mwishowe huwa ni takriban chini ya saa 12 sasa kabla ya baadhi ya wanafunzi kurejea madarasani tena. Ila watakaporejea hapo kesho, kuna hali ya dukuduku kwa baadhi ya wadau, haswa ikizingatiwa hali duni ya madarasa katika shule za umma na za kibinafsi.
Kwa hivyo Ministry of Education hata hapa Karia wakiona ni vizuri wakuja watujengee hizo water points wa watoto watakuwa wakiosha wakinawa mikono, I think itakuwa vizuri sana.
Katika shule hii ya Karia katika eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu, ni bidii ya mchwa ya lala salama kuhakikisha kwamba wanaezeka angalau choo kimoja cha kutumiwa kesho shule hii itakapofunguliwa. Si shule hii peke yake. Katika shule moja ya kibinafsi eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, mmiliki wake alikuwa amegeuza madarasa kuwa nyumba za kuku na uwanja wa michezo kuwa eneo la kupanda mboga. Ingawa anasema shule iko tayari kuwapokea wanafunzi kwa masomo, wanafunzi hao watalazimika kusoma na kuku hao, kwani hana nia ya kuacha mradi wake mpya wa kujipatia pato. Hapa jijini Nairobi, katibu mkuu wa muungano wa walimu nchini KUPPET anasema serikali inafaa kuhamishia wanafunzi katika maeneo salama kabla ya shughuli hiyo kung'oa nanga.
In my view, I think the minister has the capacity to direct all public schools to admit the students who are going to miss school because their schools have been transformed to other things, or their schools have got misfortunes like those schools in Baringo.
Mitaani, wazazi bado wana hali ya ati-ati kuhusiana na kuwarejesha watoto wao darasani, hasa mawimbi ya pili ya korona yakiendelea kukusanyika.
It's not very safe, though we are expecting a few students to turn up tomorrow.
Takriban wiki moja iliyopita, wanafunzi wa kidato cha 4, darasa la 8 na daraja la 4 walipewa kibali kurejea madarasani kwenye awamu ya kwanza ya ufunguzi wa shule. Ni muda wa masaa ya kuhesabu tu kabla ya wanafunzi kuweza kurejea madarasani kwa awamu nyingine baada ya kisulisuli cha korona. Lakini hata hivyo, kuna wengi ambao hali yao ya kurejea bado inasuasua, wasijue ni vipi watakavyorudi darasani bila vifaa muhimu kama choo na darasa. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.